Okay, yes, karibuni sana, karibuni sana katika siku hii ya leo, siku ambayo imekuwa ni siku muhimu sana kusikiliza vile vinavyojiri katika michezo, na siku hii ni nzuri, siku ambayo imepambazuka vizuri hapa jijini Dar es Salaam. Sijui huko uliko wewe unavyonisikiliza mimi, na kutakia maisha mema kwa siku ya leo. Jodaka Standard TV inawatakia maendeleo mema ili muweze kufuzu maisha katika mwaka huu wa 2023. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na mimi Fabrico. Siku ya leo ni siku nyingine tena ambayo watu wengi wanahusika na kudai ya kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nzuri sana kwa wachezaji wa nje, sababu wanaenjoy maisha. Sasa sisi tukiwa nafuatilia lifestyle ya wachezaji wengi sana wa soka hapa Tanzania kama Jodaka Standard TV, tumegundua ya kwamba wachezaji wengi wanafurahia, wale waliotoka nje ya nchi wanafurahia sana maisha ya hapa nchini kwetu. Tukiwataja wa zamani walikuwepo kina Meddie Kagere, wakina Niyonzima, Haruna Niyonzima, wakina wachezaji wengi wakina Max Lengo na wengine wengine wengi ambao ni wachezaji ambao walikuja kutoka nje ya nchi na kuja kwetu. Sasa Fiston Mayele tumemfanyia interview siku moja ambayo ni jana. Leo tunaleta yeye presentation yake kwa maneno ambayo amesema yeye kama yeye anafurahia sana maisha ya Tanzania, hasa sana kuchezea klabu ikongwe ya Yanga Sport Club. Amesema anaenjoy maisha Tanzania kwa sababu moja ni nchi moja yenye amani, ni nchi yenye upendo, ni watu ambao wanapenda mpira, mashabiki muda wote wanaingia uwanjani kuwafurahisha au kuwaunga mkono wachezaji wao ili waweze kucheza mpira vizuri, maana mpira unasukumwa na mashabiki. Ndio maana anasema mashabiki ni mchezaji wa 12. Hayo ni maneno ya Fiston Mayele akiisifia nchi yetu ya Tanzania. Mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni mengi. Fiston Mayele akiongea hayo ni kwamba sisi tulikubali ya kwamba Fiston Mayele amenena ukweli, lakini akiongelea Yanga anasema anakitaka kiatu na ubingwa tena Yanga wachukue. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabric wa Jodaka.